Fungiwa kwenye boksi fulani ambalo hata leo kanisa, shetani akibahatika kukutenda kwa akili, unaweza ukawa unatenda dhambi na bado unasema umeokoka kuliko hata mlevi. Sio neno zuri sana kulitaja hilo. Bwana asifiwe sana. Sio ulinganifu mzuri sana, lakini kuna kitu shetani amekiachia saa hii kinatembea katikati ya kanisa, na Roho Mtakatifu ametaka leo tujue, kwa sababu akili aliyoitumia shetani kuliadhibu kanisa kwenye haya maeneo matatu naenda kujifunza leo imefutika katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, kwa sababu ya muda, jambo la kwanza, saa hizi kanisa linapigwa na hasira. Kanisa, shetani ameingia ndani ya kanisa kwa kutumia mlango unaitwa hasira. Ni kweli tumeacha mengine yote, lakini bado katika watu waliokoka hasira zimejaa vifuani mwetu, na neno la Mungu linasema hasira ukaa kifuani mwa. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sasa kwa sababu ya muda nitakimbia kidogo. Amen. Lakini hasira ni jambo au ni mlango ambao adui ameutumia sana au anautumia sana kuliharibu kanisa kwa sasa. Na hapa anapiga maeneo karibia matatu kanisani. Kwenye hasira ameachilia kwenye ndoa na familia. Hatuoni shida kabisa. Mama yuko kanisani, baba yuko kanisani, mchungaji tupo kanisani, lakini hasira zetu zinavyowakaga hazifananishi na watoto wa Mungu.